Karne ya 21. Hii ni karne ambayo ilianza kwa hofu kubwa mno. Binadamu katika karne ya 20 waliishi kwa hofu huku wasijue hatima ya karne ya 20. Ilipotimia mwaka wa 2000, kulitokea janga linaitwa Y2K bug. Janga hili ambalo lilisababishwa na hitilafu ya mitambo ya tarakilishi kuto kutambua wakati. Y2K bug ni hitilafu ya milenia iliyokumba mitambo yote ya tarakilishi na mifumo yote ya dijitali ilipotimia mwaka wa 2000. Kulikuwa na hofu kubwa sana iliyotokana na mifumo ya dijitali kuto kutambua karne mpya, yani mwaka wa 2000 kutoka mwaka wa 1999. Hitilafu hiyo ililetwa na jinsi mitambo ilivyokuwa imesetiwa kwa nambari mbili tu. Mfano, mwaka wa 1974 ungetambulika kama mwaka wa 74 katika karne hiyo ya 20. Disemba 31, 1999, saa zote za dijitali zilisoma 00 na kitaalamu hilo liliitwa Y2K bug. Baadhi ya mitambo ilionyesha Januari 1, 1000 mwaka wa 1900 hadi wataalamu waliporejesha tatizo hilo. Hivyo karne ya 21 ikaanza kwa hali ya sintofahamu na hofu kubwa, wasijue binadamu wasijue hali itakuwa vipi. Ila kuna mambo mengi yametendeka mwaka huo wa 2000 na maisha yakabadilika na kuchukua mkondo tofauti kabisa, ikiwemo kwanza, mitindo ya mavazi ilichukua mkondo tofauti. Kwanza ama mfano ni kwamba kulitokea mavazi yaliyoitwa Y2K fashion, mitindo mpya ya mavazi iliyokuwa ikitamaniwa na kila mtu kutokana na karne kubadilika. Janga la pili lililoikumba karne ya 21 ni ndege ya Air France ilipogonga chuma na kusababisha ajali ilipokuwa ikipaa kutoka uwanja wa ndege wa Paris Charles de Gaulle. Ajali hiyo ilitoa mlipuko mkubwa uliopelekea vifo vya watu 119. Janga la tatu ni mkurupuko wa magonjwa ya mifugo haswa ng'ombe katika zaidi ya nchi 10 za ughaibuni. Kimuktasari, karne ya 21 ilianza kwa vimbwanga vingi, huku binadamu wakiwa na hofu kwamba huenda ndio mwisho wa kiama. Lakini mpaka hii leo karne bado inasonga na maajabu bado yanaendelea kutendeka kila uchao. Kuna mambo mengi ambayo yametendeka kwa kipindi cha miaka 21 iliyopita. Katika miaka hii ya 21 kuna matukio makubwa ambayo yametikisa ulimwengu, ikiwemo janga la corona, na hivi juzi juzi mitambo ama mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, WhatsApp, Instagram viliweza kusimama kwa muda. Hili ni jambo ambalo liliweza kusikitisha ulimwengu mzima. Je, unadhani kwamba huenda katika karne hii ya 21 ndipo itakapotokea kiama? Maoni rusha pale kwenye comment section. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Langu jina ni J Biteremo. Natumia Juma Biteremo kwenye kitandazi, yani Facebook, Instagram ni J Biteremo. Shukran, asante ya kuitazama.